Niseme tu asilimia kubwa tangu umefika Tabora kuna hofu ya Mungu imeingia.
Mm. Amina.
Maana Tabora haikuwa hivi, nadhani wewe mwenyewe unajua.
Ni kweli nimepita kwenye changamoto nyingi.
Muda huo changamoto zilikuwa nyingi sana.
Wakati nakuja nikasema hapa nitakaa miezi 6 kweli.
Kabisa kabisa.
Lakini ikifika mwezi wa 10 nafikisha miaka 3.
Yeah.
Umekaa.
Na wengi huwaga hawakai sana.
Kuna historia kwa kufikia miaka 3 mkoa umepita na makamanda karibu 37. Kwa hiyo ninakuwa kwenye wale makamanda 10 ambao wamekaa muda mrefu zaidi.
Yeah.
Lakini hili naamini nisingeweza kulifanya peke yangu.
Mm.
Mimi nawashukuru na viongozi wa dini wanatusaidia, wanatuombea, wanafanya vitu vingi sana.
Mm.
Tabora tulikuwa na changamoto nyingi nyingi.
Yeah.
Nilipofika hapa nikakutana na changamoto ya wilaya ya Sikonge. Walikuwa wanakamata watoto wadogo, wanawatoboa shingoni, wanachukua damu, wanasema kwamba wanaenda kufanyia dawa ili kusaidia upatikanaji wa madini.
Mm.
Kwa hiyo akitobolewa, wanataka damu ambayo imechukuliwa kwa kuchuruzika.
Eh.
Kwa hiyo inachuruzika, wanachukua wanakwenda. Kwa hiyo tulikutana na changamoto nyingi, lakini bahati nzuri tulifanikiwa tukakamata ule mtandao wote wanaokafanya matendo, wale waganga ambao ndio wanawapa maelekezo ya kwenda kufanya.
Hao sana, hao zaidi.
Kwa hiyo tukakamata ule mtandao wote, ile kitu ikawa imefutika.
Mm.
Lakini ilikuwa ni changamoto.
Ukishamtoboa mtoto sasa anakufa.
Wanamuua. Lakini kwanza, kwa hiyo lazima utamkuta wanamuua kwa kumnyonga, lakini lazima utakuta kuna tobo ambao walichukua ile damu kwanza kabla.
Kuna kabla hajafa.
Lazima anakuja anamuua. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto nyingi, lakini sasa hivi yanatokea, lakini ni yale ya mara moja moja. Sana sana tuna changamoto kwenye maeneo ya mambo ya mahusiano, mauaji, matukio mengi yanajitokeza kwenye mlengo huo kuliko ya aina nyingine.
Ni ombi langu kwamba mngetusaidia na pale stendi ya Tabora, vibaka ni wengi. Tunapofika pale tunapata misukosuko sana, yaani wanakuzunguka, wanajua tu kabisa huyu mtu ni mgeni, wanakuzingira.
Stendi. Nilikuwepo pale wiki iliyopita, nilipata malalamiko hayo. Tulienda pale kuangalia shida hasa ni nini.
Mm.
Stendi yetu ni ndogo.
Mm.
Unajua ukiruhusu hali ya msongamano, unaruhusu uhalifu ukatendeka zaidi.
Yeah.
Stendi inapokuwa pana zaidi, yani uruhusu watu ile kukutana kutana tukagusana, na mhalifu anatumia hiyo nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilifika mimi mwenyewe pale, nikapita kwenye mabasi mawili matatu yalikuwa yanafika. Unakuta sasa kuna watu ambao sio abiria wako kwenye safari, lakini nikawakuta ndani ya basi.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimetoa maelekezo kwa wasaidizi wangu kwamba akikutwa mtu ndani ya basi, abiria akiibiwa wakati anapanda au anashuka ndani ya basi, mtuhumiwa kwanza awe kondakta,
Mm.
Mm.
ili kuwatengenezea makondakta hali ya kuwajibika, wasiruhusu mtu ambaye sio abiria akaingia ndani ya basi, kwa sababu huyo kwenye hesabu za kawaida ni mwizi.
Mm. Kabisa kabisa.
Mm.
Mm.
Ila kwa sababu wewe umemruhusu, kabla tujamtafuta mwizi tuanze kushughulika na wewe.
Mm.
Kabisa.
Kwa hiyo haya tuliyatoa wiki iliyopita.
Ndio, lakini
Kwa hiyo kuna changamoto, lakini nyingine ambayo niliibaini, kuna maajenti wengi kwa sababu ya maeneo ambayo watu wanakwenda.
mm.
Yeah.
Abiria anatoka Dar es Salaam anaenda Kasulu Kigoma, anakatiwa tiketi ya kwenda Kasulu. Tiketi ya kwenda basi alilopanda linaishia Tabora. Kwa hiyo akifika hapa anasubiri kufaulishwa kwenye basi jingine. Amefika asubuhi, ametembea usiku.
Hey.
Anasubiri kufaulishwa kwenye basi ambalo linaondoka saa 7 mchana. Kwa hiyo kwa masaa 7 yote haya anakaa stendi.
Yeah.
Yaani kulikuwa na kundi kubwa la watu liko hivi.
Msongamano wa
Kwa hiyo mtu anatengeneza msongamano ambao ni fursa nzuri sasa kwa mhalifu kuona kwamba sasa hapa tunapata nafasi ya kuiba, ya kufanya nini.
Yeah.
Kwa hiyo tunataka tufanye juhudi kubwa kupunguza msongamano wa watu stendi ili isaidie kuwatambua sasa mtu ambaye ni mhalifu.
Yeah.
Nafikiri kuna hatua zimeanza kuchukuliwa, baada ya muda kidogo tutakuwa tumetibu.
Amen.
Sawa kabisa.
Nashukuru.
Tunakushukuru sana.
Sawa.
Tunakungojea huko. Haya.
Si tuna yaani hapa mkienda na mimi si ndio mida yenyewe mmesema?
Ndio mida yenyewe.
Yaani hapa nikitoka ofisini siendi nyumbani.
Kabisa kabisa. Asante sana.
Nikitoka ofisini siendi nyumbani, nitakuja. Sawa.
Yeah.
Karibu sana, karibu sana Arusha.
Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante. 20 jumlisha 30.
Ndio tupeleke shule.
Ukiwa unahesabu mshahara wa mwisho wa mwezi.
Hamna shule sio mtoto.
Nikumbushe majina jamani. Address, namba ya simu
Namba ya simu itakuwa sawa.
Kwenye address.
Okay, ukiacha namba ya simu.
Hapa kwenye address niweke hapa.
Wewe uandike tu namba ya simu.
Na ukija mkoa wa Songwe usiache kutusalimia pia.
Amina. Tutafika.
Niko karibu na kituo cha polisi kabisa.
Ah, sawa.
Arusha. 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 Signature.
Unaogopa polisi? Mimi naandika.
Naandika kitabu cha wageni.
Shema. Yaani bwana, kuna wakati nafikiriaga wakati unapoitwa kuna majambazi wamevunja mahali wenye silaha, na wewe unaenda na silaha,
Tunakichukua tu, tunakichukua.
maana yake na wale wamejikoki, sio kazi rahisi.
Waamini chochote kinaweza kutokea.
Sio kazi rahisi.
Fikiria wakati ambapo unatangaza taarifa za kukamatwa kwa mtu, baadaye anakuja anafungwa, baadaye yule mtu ana ndugu, ana jamaa na marafiki, wanaamini ndugu yao alifungwa kwa sababu ya wewe, alafu na unataka utembee mtaani.
Wewe ndio sababu.
Kwa hiyo
Nafikiri
lazima kabla hujamuona adui unasema mimi nina maadui, unaamini kwamba nina maadui.
Yes, kabisa kabisa, maadui ni wengi, maadui ni wengi. Kazi yenu bana haina tofauti na ya kwetu, yaani tunafanya the same tu, tofauti kwa sababu ya mfano si tunafanya huduma kule, mchawi sio rafiki. Alafu kuna wale wengine tu hawataki hata mkutano kama ule, hataki kusikia. Pale makao makuu alitokea muhindi mmoja tu, nimebeba watu, haijawahi tokea hata siku moja waseme napiga kelele. Muhindi anatoka kama kule tulikotoka kule kituo kingine kule cha usalama barabarani, Anatoka kule anakuja hapa anasema anapigiwa kelele.
Na kuna umbali wa kutosha.
Umbali wa kutosha. Hawa watu hawa ni mawe wote, kasoro mmoja tu.
Mm.
Kwa hiyo tulifuatilia baadaye, nikaambia sasa, mnyamazisheni, achague moja, kama hiyo nyumba ahame tu.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu maadui wana mambo yao wengine.
Yeah.
Sasa ni uadui kama wa kwenu tu, umemshika mtu kwa kazi yako ni ndo kazi uliopewa, ukiacha kumshika una kazi, lakini wao hawaoni ni kazi, wanaona unaonea.
Mm. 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 Mm.
Kwa ni kazi kubwa kwa kweli.
Mm.
Ndio maana mara nyingi nafikiri ndio maana askari wengi wanakaa kotezi huku wanafichwa mahali pao.
Ili kupunguza ile kukutana na maadui pia.
Atakuja kwako hata usiku, atadhuru hata mtoto, ila tu Mungu ni wa haki, analinda tu bwana.
Ni kweli, amina.
Kule Songwe askari akipangisha uraiani unamwibia sana sana, wanaenda sana
Eh, wanamwibia.
Mm.
Hiyo ni kazi.
Sana.
Asante sana.
Asante.
ile pale bado sana
Iko kwenye WhatsApp hiyo sasa.
Okay, sawa.
Sawa. Tayari?
Eh,
Ni maombi sasa.
unafanya mambo
eh,
Okay.
Niachie baraka hapa ofisini
Yeah.
Sawa.
kwanza.
wache baraka. Tulikuwa hatujamuuliza kama ameokoka kwa sababu ukifika kila kitu tunacho jumla jumla.
Mm.
nikuulize sasa, umeokoka?
Hapana.
Lakini nampenda Yesu.
Lakini nampenda Yesu.
Mtumishi wa Mungu mzuri sana.
Mm.
Basi ngoja
Mm.
Kamanda mzuri sana.
tuombe sasa. Kwa kuwa tumefika hapa, tunaamini Biblia nasema wakati watumishi walipokanyaga maji ya Jordan yalitendeka, watu wakavuka wakaenda. Kuna kitu kitaongezeka kwenye ofisi kwa sababu umekaribisha miguu ya watumishi ikakanyaga, na Mungu atafanya na mengine na ulinzi na kila unachokitamani moyoni.
Amin. Amin. Amin.
Kwa hiyo acha tutamke neno kwa ajili ya ofisi na kwa ajili yako na familia yako, na Mungu aendelee kusema na safari pia.
Amin.
Baba unaishi, Mungu wa mbingu na nchi, kwa jina la Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na wa haki.
Tunakushukuru kwa sababu Bwana tunaishi. Tunakushukuru kwa sababu ya msaada wako.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako na nguvu zako.
Tunakushukuru kwa sababu ya kibali chako mtumishi wako Bwana Yehova.
Jina lako libarikiwe na litukuzwe milele.
Asante kwa sababu
Tangu
Baba,
tangu
alipokuja
nakurudishia
tulipoanza safari
tumepokea Tabora,
heshima kwa sababu wewe ni Mungu.
mtumishi wako umekuwa pamoja nasi
tumefurahi kuwa na kiongozi kama huyu
Tumepata nafasi ya kuingia kwenye
kwa damu ya
Tabora.
ofisi hii,
Yesu Kristo Yesu
Endelea Mungu kuwa
mtumishi wako
Kristo wa Nazareti,
pamoja naye, endelea kuimarisha, endelea
anayetumika katika ufalme wako
tunaliabudu jina lako
kumwinua, endelea
kwenye eneo hili la ulinzi na usalama.
tena kwa muda huu ambayo Bwana
kumbariki, endelea kumpa nguvu,
Baba wa mbinguni,
umempa kibali,
endelea kumpa afya
ametupokea vizuri,
tumeingia ofisini kwa mtumishi wako.
nzuri, endelea kumpa amani,
E Bwana,
hajatupokea sisi,
endelea
tunaliabudu jina lako kwa
amekupokea wewe kwenye ofisi,
kumboresha, mboreshee
sababu umesema
maana sisi ni
afya nguvu,
utatujia
wawakilishi wako.
mpe kibali
utakapotukubali.
Baba wa
kwa
Mfalme wa amani,
mbinguni,
jina la Yesu, kaone
tunaomba
kama kuna
matendo yako
e Bwana
namna yoyote
makuu.
uachie Baba
ambayo imekuwa ya watesi
Muongezee ulinzi wa kutosha,
amani katika maisha
wanaomfuatilia, iwe ni kwenye
muongezee afya, muongezee
kwa damu ya Yesu
familia, hata kazini,
kibali hata
Kristo na kwa jina la
hata kwa cheo
kazini,
Yesu Kristo wa Nazareti.
chake, Bwana
muongezee Bwana,
Baba, tunakwenda
ukasimame,
muongezee heshima
kuachilia neema yako ikawe pamoja
simama uwe
zako Bwana
naye e Bwana,
kinyume nao Baba,
zisirudie wewe. Bwana Yesu,
uso wake e Mfalme
ukapigane na wanaopigana
muondolee magonjwa,
wa amani ukawe
naye, ushike
muondolee vikwazo,
pamoja naye e Mfalme wa amani.
ngao na kigao, simame
muondolee
Ni mtumishi
umsaidie.
kila neno la
wako Jehova,
Baba
kila aina,
tazama
wa mbinguni, neema
ili wewe
mwili wake
yako, utawala na
usifiwe, ili wewe
na Mfalme,
nguvu zako
utukuzwe, kwa
kwa damu ya Yesu Kristo na kwa
zikaonekane kwa maisha
utukufu wako
jina la Yesu
yake.
Bwana.
Kristo wa Nazareti,
Tunakushukuru kwa sababu utakwenda
Napomwachilia uweponi mwako,
tunatamka baraka
kufanya.
acha
e Bwana kwa damu
Bwana,
nguvu zako
ya Yesu
tunakushukuru kwa sababu utaenda kuimarika
zikatawale, acha neema yako
jina la Yesu
na tutaenda
ikatawale, acha
Kristo Bwana,
kuyaona matendo yako makuu
nguvu zako
Simba
na heshima na
zikaonekane
Simba
utukufu vikakurudie wewe.
kwa damu ya Yesu Kristo.
tuna
Na kuachilia damuni mwa Yesu mkono wenye nguvu Bwana ukamtetee na kumlinda.
Tunakushukuru.
Natamka ulinzi, natamka neema, natamka hekima, Bwana akufunike, na hata safari unayoelekea ya kwenda Moshi, Bwana awe pamoja nawe.
Amen.
Naachilia neema ya Mungu ikufunike, uende salama na kurudi salama.
Amina.
Na siku zote ambazo Bwana amekusudia utakaa kwenye hiyo ofisi, adui hana nafasi ya kukung'oa kabla ya siku zako.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana akutawala na kukulinda siku zote za maisha yako.
Amina.
Amen.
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 Nashukuru sana.
Amen. Abarikiwa sana.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Haya.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Asante.
Asante sana. Kazi njema.
Sawa.
Haya.
Basi mimi baada ya muda mfupi tutakuwa pamoja tena.
Haya, asante sana.
Karibu sana.
Asanteni sana.
Asante sana.
Karibuni, asanteni sana.
Asante sana. Haya, haya.
Bye. Bye.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Okay.
Haleluya! Tunakushukuru hewe Mungu kwa kumleta mtumishi wako Askofu Bishop Dr. Liberty Shirima aje aihubiri habari njema ya wokovu na kuwafungua watu kutoka katika vifungo mbalimbali, nao wamjue Mungu wapate kuokoka. Amen. Bila kumsahau mtumishi wa Mungu Mchungaji Egon. Mungu akubariki sana. Umemtuma mtumishi wako mahali hapa ajatulishe neno. Umemtuma mtumishi wako mahali hapa ajatulishe neno.